Nzuri, usihangaike, pata hii kitu amazing kwa ngozi yako. Jamani, leo siongelei bidhaa, siongelei masuala ya urembo, siongelei magonjwa, siongelei pengine. Leo kuna kitu kimenipiga kichwani. Amekuja mama mmoja hapa, ni mtu mzima, lakini amekuja analia machozi. Ameibiwa simu, yaani kaibiwa simu yake na vibaka, lakini maskini ya Mungu anadaiwa kodi, na kodi hiyo ile simu ndo alikuwa anaombea hela kwa mtoto wake. Hapa alipo hana namba ya mtoto wake, lakini hana namba ya mtu yoyote. Vibaka wameiba simu, lakini wamemwachia uhai wake. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Ana Constantine Masanja.
Ana. Ana, usilie, nikwambie kitu. Wale vibaka waliokuja wakakuibia simu, Mungu hawezi kuacha salama. Ilikuwaje? Ni hadithia.
Mimi najua kwamba ni kwa uwezo wa Mungu tu kubaki salama, kwa sababu mimi mvua ilivyonyesha muda wa saa 11 ninaogopaga sana hizi nani umeme na radi zile zinazowaka, inabidi niamke nizime, kwa sababu sisi ni watu wa zamani, hatukulia kwenye umeme. Umeme ni kitu kigeni cha kisasa. Nikainuka kuzima taa kwenye umeme. Nilipomaliza kuzima nikachungulia, nikafungua hivi mlango, kaangalia hali ya hewa nje ni mbaya. Nikarudi kusukuma mlango ule, unajishika unajikandamiza. Nikarudi kwa ndani, nije nifanyeje, nilale. Mlango ukasukumwa, naona mtu tu ana kitochi cha kisimu. Sasa nikasema ni radi,
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
ni radi. Nikavuta shuka, yeye kuvuta shuka, kile kitochi kinaenda kwenye begi la sanduku. Nikasema ni radi gani hii? Ikabidi tena radi kuwaka, ndio nikaona kiwilili cha mtu, mlango uko wazi. Nikasema jamani, huyu ni nani? Kanimulika kwenye macho. Aliponimulika kwenye macho nikasema, ha, Yesu wangu, nimeingiliwa, nimeingiliwa. Jamani, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwizi. Akazidi kuja kunimulika, akazama kwenye simu. Kuna kiredio hapo, waga kinanitoa mawazo ya kulesha. Akaenda tena agapue na redio, nikaiwahi kutambaa kwa tumbo hivi nikaivuta. Akarudi kwenye mkoba. Kuona mkoba nilipewa na mwanangu mzuri sana, yani wa kisasa, wa kitoto, wa babinti. Nikang'ang'ana na ule mkoba, alikuwa na kiwembe, kakata mkono wa ule mkoba, alivyokikata hivi ili kusudi akivute, mimi nikakivingirisha mara mbili, kanisukuma nikaanguka pembeni. Nikasema jamani, nikaita jirani yangu Baba Ema, Baba Ema, Baba Ema, nakufa. Sasa kufuatana na umwagiwaji wa mvua, kumwaga kwenye bati kusikika ni ngumu, lakini ile nyumba haikukazwa. Akasema nini nini? Akasema mwizi, mwizi. Kwa kweli nilishikwa hasira. Huyo kijana akatoka akasema yuko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia sijajua hata amepotelea wapi. Ndio wakaangalia milango zote wakakuta ziko wazi. Wakashangaa saa 11 hii ni nani anaingia huko ndani kuja kutuiba? Vibaka hao wanatafuta hela, vibaka wamekoswa hela, Kwa nini waje waibe bibi hivi? Kwa kweli nimejisikia machungu sana mimi. Ni lika nilionalo hili kuja kuingiliwa na vijana vibaka, kuibiwa hela pale nyumbani. Niko mimi kama mimi na mama mwenye nyumba na watoto wake na familia yake. Basi tangia nipange pale sijawahi kuingiliwa ndani. Tangia nipange pale ile mama hajawahi kunisimamia vibaya. Amenilea kama mwanaye wa kuzaa, kama mama yake.
Pole sana, pole sana Ana.
Huyo mama ninavyompenda, ninampenda sana. Yaani huyo mama ni mama wa Kinyamwezi, ana utu sana sana.
Wewe ulitokea wapi kwenda kupanga pale? Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nimepanga Sabasaba.
Ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa naishi tu peke yangu. Kuna ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu aliniita, mama shangazi, njoo tufanye biashara Mwanza. Njoo tufanye biashara Mwanza Ukerewe.
Ulitokea wapi?
Njoo tufanye biashara Mwanza.
Ulitokea Ukerewe.
Nikaja biashara tulivyovipata, nikapata biashara vya kwenda kufagia barabarani. Tulivyofagia barabarani, mkataba wa yule tajiri ukasimama, tukakaa. Baada ya kukaa tumetulia, ndio nikaanza kupanga. Mwenzangu akasema, shangazi, nina familia, naona familia imekuwa nyingi. Nikamwambia ngoja na mimi nipange, ni kwa kweli akili tunazitoa kwa watu. Nikachukua chumba changu nikapanga. Sabasaba nimekaa miaka 7, wa 8 ndio nikasema kwamba hebu ngoja nibadilishe mazingira. Nikaenda Igombe, ndiko ninakopanga Igombe.
Ndio ulikoibiwa simu usiku wa asubuhi ya leo.
Ndiko ilikoibiwa simu kwa ya leo kwa mama mmoja anaitwa Mama Kurwa, jina lake anaitwa Eliza, ni nesi wa jeshini.
Okay. Wewe una watoto wangapi?
Nina nzao 6, watano walifariki, akabaki mtoto mmoja wa kike ambaye yupo mpaka sasa hivi.
6.
Nina machungu sana mimi. Watoto wa wanawake wenzangu kabisa, vijana kuja kuniingilia mimi kama mzee, kuja kuniiba simu ndani, na muda umeshakucha. Wananionaje kwanza mimi? Ni mtu anayenijua au ni mtu baki? Maisha yangu ni ya kuhangaika. Hadi naenda kwenye kibanda cha kijana akanipa unga wa ngano, nikaleta nyumba, nikapeleka kwenye biashara. Ninaugua, ni muhindi ananisaidia.
Mwindi yupi?
Muhindi huyu hapo ndio
The Desk and Chair Foundation. Alikusaidia nini?
alinipeleka Bugando, akaenda kunitibisha. Nilikuwa sioni kabisa, nashikiliwa mikono na nawishwa, nalishwa na mtoto ambaye ni mwijukuu wa ukoo tu kupita kama huyu kijana. Ananiambia bibi upo nipo, bibi upo nipo, nauza kuni, nauza karanga. Siku moja nikakosa mtaji, kuna Wahindi pale wanauza magari, nikaenda, jamani, mtaji umenipungukia. Kijana huyu waenda akajitolea, wakaja wakapeleleza, huyu mama ni mji wake, hapana amepanga. Wakatoa 60,000 wakaninunulia, wakalipa nyumba, wakatoa 60,000 wakachungulia ninakolala, akakuta nalalia jamvi, sina godoro.
Hauna godoro.
Wakaenda wakalipa, wakaenda kununua magodoro na 60,000, wakasema ili magodoro sasa hivi yanaisha mapema. Nikasema bora nilalie, nikachukua mnadani wa Sabasaba, nikaja nikawa ninalalia, limeisha. Na jana juzi nilipokuja kwa mwili nikamkumbushia, nikakuta anatoa magodoro. Baba, nilikwambia godoro, akasema mama yameisha, subiri labda awamu nyingine.
Kwa hiyo sasa hivi hauna godoro.
Ndio nipo ninalo lile waliolinunua Wahindi limeisha, kimebaki kipapara.
Pole Ana.
Sasa simu imeenda, ndio ninaombea kwa mwanangu hela ya kodi ya nyumba. Leo hii jioni alikuwa anataka kunitumia hela ya kodi ya nyumba. Mwenye nyumba anataka kodi yake, mama yake naye amekuja kumsalimia kutoka Tabora, anamtaka amsaidie na yeye nauli, na bado ana ujenzi wa kujenga nyumba nyingine, hela amemalizia kwa mafundi. Nitafanyeje mimi kwa maisha ya leo haya?
Namba ya mtoto wako unayo sasa?
Namba mtoto wangu sina, yani kwenye zile siku kalili, kwa vile sikusoma shule, sikaliliga namba yoyote ile nilionayo ni namba ya simu ambayo nilikuwa nimempigia jana mwenye nyumba, wanifanyie huyu mzee anirushie nani ya msaada ule wa kulipiwa bure, niwe natibiwa kwa msaada. Ndio nilimtumia picha yangu kwenye WhatsApp ya yule mama mwenye nyumba, ndio nimemwambia angalia mwa hiyo namba, akaniandikia pembeni, ni kikaratasi ninacho hapa.
Hiyo ni namba ya nani sasa?
Hii ni namba ya laini yangu ya Voda.
Ah, hii ndo namba yako.
Ndio,
Kwa hiyo hiyo line ulisajili na jina lako.
ndio
Hapo unavyo vitu vitambulisho utasajili.
ni vitambulisho navyo nimetembea navyo, kama nikipata msamaria mwema, nikinunua simu nisajili, niweke kitambulisho changu ni hicho hapo. Hizi hapa ni vitambulisho vyangu.
Watoto wako walikuwa wanakufa kwa nini? Walikuwa wanapata shida gani? Changamoto gani?
Watoto walikufa bado wako wachanga, yaani ndani ya watoto mmoja aliugua kama manjano, Akafariki. Mwingine akaugua, aliugua homa tu akatapika mavi, nimemzaa mwanajeshi.
Pole, pole Ana, pole. Pole, kunywa basi juisi Ana, kunywa juisi.
Sina hamu ya kunywa, nina machungu duniani hapa, mimi napata mateso, nahangaika.
Lakini tumshukuru Mungu wale vijana hawajakufanyia mambo mabaya, wangeweza wakakufanyia mambo mabaya zaidi. Kwa hiyo tushukuru Mungu kama wamechukua simu, Mungu atawalaani. Sawa Ana?
Amina.
Jamani Ana, Ana sasa shida kubwa ni cha kwanza ni simu.
Simu na kodi ya nyumba, kwa sababu ya simu nalipa kwa mwezi 15,000, 15,000 kwa miezi 6, ndiyo
Kodi ni shilingi ngapi unalipa kwa mwezi? 15,000, si ndio? Aha, kama unalipa 15,000 na unalipaga kwa miezi mingapi?
miezi 6.
Kwa pendo wangu naomba tumchangie anapate 180,000 alipe kodi ya mwaka mzima. Lakini tumchangie na chakula, ana godoro analala kwenye kipambala amesema, lakini simu ndio hiyo. Mimi hana. Haya, sasa mimi nakupa hii simu.
Nashukuru.
Sawa eh? Ngoja nitoe line.
Mwenyezi Mungu akusaidie mama, Mungu akutangulie pamoja na familia yako, Mungu akulinde.
Mimi nakupa hii simu, uende ukaweke line yako. Siku ukipata hela utanunua simu nyingine nzuri zaidi, sawa?
Amina.
Mtoto wako anakaa wapi?
Mtoto wangu ameolewa, mume wake ameshampeleka Arusha, walikuwa wanaishi hapa Mwanza, mmoja tu wa kike.
Kwa hiyo na mtoto mmoja tu. Haya, hii hapa.
Amina. Mwenyezi Mungu akusaidie mama, akubariki, akutangulie na familia yako, ufanye kazi, Mungu anakulipia.
Haya.
Familia yako Mungu ailinde mpaka milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Mungu mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi utaenda usajili line na hii hapa utaweka kwenye simu yako, lakini wapendwa, namba za Ana ni 0743 26 24 13. Naombeni mumchangie apate kodi, lakini anunue godoro, nini kingine, chakula, nini kingine Ana. Kwa sasa hivi unafanya nini mama?
Hadi gesi nilienda nikapewa na baba mmoja, ni kijana, mpaka na leo nilipewa kijana huyo gesi. Yaani ni kama Mungu tu, nikatembea hivi nikakuta magesi hapo Kisesa, nilikuwa napitisha fomu ya kanisani, nikamwambia mwanangu, ninaomba gesi, naomba macho. Niliambiwa nisitumie mwanga mkali kwenye macho, moshi. Akaniambia unaumwa macho? Ndio. Akuguna mtoto wa watu alisimama tu hivi, akamwambia kijana, mama, nenda ukachukua hiyo gesi. Mpaka na leo na nilivyozinduka hivi nikawasha taa macho akaisha kwenye gesi. Nikasema jiko langu la gesi limeenda.
Amelichukua?
Hapana, nikakuta limepona.
Sasa unaishije? Unafanya, hauna kazi yoyote, unapata pesa ya chakula
Sina kazi yoyote. Ndio hivyo natumiaga tu kuomba, kuja kukimbia kwa huyu baba, anakupa ka 10,000, ka 5,000, ndio nanunua unga.
hapa. Pia kuna watu wema wanakuangalia ambao wanaweza wakakupa tu simu kasimu kama kakwangu nilikokupa.
Ndio.
Unawaambia nini? Wakusaidie nini?
Nawaambia nisaidie godoro. Nawaambia nisaidie kama wana wema kabisa, hata kiwanja waninunulie, hata kanyumba. Nitoke kwenye upangaji. Hapa nilipo macho yamepofuka, sina pa kukimbilia. Lakini nikipata msamaria mwema akasema kanyumba hapa, nitamshukuru mpaka milele, sina cha kumlipa, Mungu ndiye atawalipa.
Kingine chakula. Pole Ana, pole Ana, pole.
Hapa juzi kati nilikuwa nimelazwa. Na mimi kumpigia huyu mwindi nikashindwa. Nataka kumsahau katibu wa CCM. Nilikuwa na namba ya katibu wa CCM, nikampigia simu. Mwenye nyumba akaongea naye, akanilipia 40,000 hospitali ya Igombe. Na viongea hivi, hata kama mtu ana namba yake akimuuliza atasema ndio. Huyu kijana hela yake imechangia mimi kuliko hospitali ya Igombe.
Nani Mtua? Katibu wa mkoa, wilaya hapa mjini, katibu wa mkoa Mtua,
Katibu wa CCM, katibu wa CCM kwenye jengo la CCM. Ndio. Ndio. Sijamjua jina lake.
anaitwa Mtua. Basi wewe waombee wale wanaokusaidia. Unasali wapi?
Nasali Sabasaba hapo Butuja, mchungaji wangu ni Anaitwa Elias Mbugiro.
Sawa. Basi utaweka line yako kwenye simu na kuandikia namba zangu, uniambie tayari nimeshaweka line.
Amina.
Sawa eh?
Vijana wa leo hawana heshima hata na mabibi, yaani bibi kama mimi.
Sasa shukuru Mungu wangeweza wakakubaka. Shukuru tu amechukua simu amekuachia uhai wako.
Amina.
Shukuru Mungu amechukua simu amekuacha na utu wako. Vijana wavuta bangi wanaiba na kubaka wazee wanawabaka. Kwa hiyo wewe tumshukuru Mungu umebaki mzima, kisimu nimekupa hiki utaanzia na Mungu ataleta heri.
Amina.
Sawa mama?
Amina.
Basi mtazamaji unayetufuatilia, ninaomba tumsaidie.
Nashukuru.
Tumsaidie Ana angalau apate kodi, akilipa mwaka ataendelea tena kufanya kudunuliza. Lakini kama unaka kiwanja, anaomba pia kanyumba, azeeke pazuri. Watoto wake wote wamefariki, amebaki na mtoto mmoja kama jicho, lakini pia ana shida ya macho. Umefikaje hapa? Nani amekuambia tuko hapa?
Binti yako kaniitia boda, kaniambia mpeleke kwa mama, anapajua.
Aliyekupeleka pale kwenye duka langu la mjini ni nani?
Ni kijana mweupe mnene na kitambi. Mimi nimeenda tu kama moyo umeniongoza, naenda kwa huyo kwa mkusanyiko hapo, nimekuta wanabishana mipira. Nikamwambia huyo huyo kijana, nikamwambia kijana, mnisaidie, mimi nimeibiwa simu muda kadhaa, saa 11 hapa nilipo sina kodi ya nyumba, hiyo simu ndio nategemewa nirushie hela kodi ya nyumba. Akasema Mungu wangu, hapa nifanyeje? Hapa nifanyeje? Mwenzangu umesikia hili? Nimelisikia, lakini hali ni ngumu. Hapana, hebu nenda kwa Flora, hebu mwelekeze hapo kwa Flora. Ndio wakanielekeza kwako, nikamfika, nikamuuliza boda boda, akanielekeza mlango, nikamkuta binti yako. Binti yako akaniambia yuko kazini, ni wapi? Akanielekeza.
Hii hapa hela ukanunue chakula sawa cha leo, upate nauli, ukaweke na vocha kwenye simu ili uweze kunipigia.
Amina. Asante, asante.
Sawa na haya mama.
Mungu akubariki, akubariki mwanangu.
Haya, uende salama eh. Amina.
Ndio nikawa akamwambia mpeleke, nilikuwa na 1000.
Amina.